Safi mtazamaji, wacha nianze na kukuuliza swali wewe mtazamaji, mahali ambapo umeshinda siku hii ya leo, mambo yamekuwa namna gani? Kumekuwa na maandamano, na kama kumekuwa na maandamano yalikuwa ya amani ama mlikimbizwa na maafisa wa polisi jinsi ambavyo wamefanya hapa jijini Nairobi? Tuambie hapo chini katika comment section mahali ambapo unatutazama ukiwa, na kama mmefanya maandamano huko na maandamano yalikuwa namna gani, ili tuweze ama ili Wakenya wengine waweze kujua jinsi ambavyo Kenya yetu inaendelea kusonga. Mtazamaji, kufikia sasa hivi Azimio la Umoja ama Raila Amolo Odinga baba ametangaza kwamba maandamano yameweza kusimamishwa kwanza. Alikuwa amewaomba wafuasi wake wasimamishe maandamano saa 11 kamili siku hii ya leo ili kuhakikisha kwamba wameanza kurudi nyumbani, kwa sababu pia maafisa wa polisi walikuwa wameanza kutumia nguvu nyingi tena zaidi kuweza kuwapiga watu wa marisasi na kuweza kuwaua kiholela holela. Kwa hivyo Raila Odinga akasema kwamba wacha atuwaambie watu wetu wasimamishe maandamano kwanza, alafu tutaendelea hapo kesho, kwa sababu leo kidogo maafisa wake Ruto wamejaribu kumtafuta baba Raila Amolo Odinga, lakini nadhani kwamba wale watu ambao wamefanya kazi kubwa leo ni watu ambao walitumwa wamtafute baba, kwa sababu wamemtafuta, wamemfungia nyumba Karen, wamemfungia wapi, wamejaribu kumsaka, lakini siku hii ya leo amewaonesha kwamba yeye ni baba na akili yake haiwezi ikatoshana na akili ya kina Ruto na Gachagua, watu ambao wamezaliwa tu akiwaona. Kwa hivyo of course maandamano yameweza kuisha. Hatuna watu ni wanne siku hii ya leo ambao wameweza kupigwa risasi wakaweza kufa ama kufariki. Lakini pia kuna watu zaidi ya 10 ambao tayari wameweza kupata majeraha kutokana na risasi ambazo ama majeraha ya risasi kutokana na kushambuliwa na maafisa wa polisi wakati maandamano yakiendelea. Na mtazamaji, siku hii ya leo kama vile nimekueleza, maandamano ya leo yameonekana yakiwa tofauti sana na maandamano ya last Wednesday, kwa sababu licha ya kwamba baada ya maandamano ya Wednesday kuna watu wengi ambao waliwaongelesha au walisema kwamba maafisa wa polisi wasitumie nguvu kwa Wakenya. Hata United Nations walituma onyo kwa William Samoei Ruto na maafisa wake wa polisi kwamba wamlinde Raila Odinga, lakini pia walinde watu ambao wanaandamana wasiwapige risasi kiholela holela jinsi ambavyo tumeona siku hii ya leo wakifanyiwa. Na hivyo sidhani ni kwa nini wamepuuza, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba wamepuuza kwa sababu hawajafuata hiyo kabisa. Wamepiga watu marisasi tena siku hii ya leo. Bado kuna sehemu ambazo hatujajua watu wangapi wameweza kuuawa. Kwa hivyo hawa nakwambia wanne tu ni wale ambao wamethibitishwa. Kwa hivyo kuna watu wengi na najua kwamba kunaweza kuwa na watu wengi ambao wamepigwa risasi siku hii ya leo, na tutajua tukiendelea tu, kwa sababu sasa hivi wale ambao wako confirmed kuuawa ni watu wanne ambao wamekuwa confirmed kwamba wamepigwa risasi. Na mtazamaji, maandamano yataendelea kesho, of course kesho tarehe 20 kesho pamoja na tarehe 21 bado maandamano yataendelea hivi hivi tu. Watu wake Ruto kama watapata nafasi tena kesho waanze tena kujipanga kumtafuta Raila Amolo Odinga, kwa sababu leo wameamkia Raila Odinga saa 11 wakimtafuta kwake huko Karen, wakamblock nyumba yake, wakaweka maafisa 300 wa polisi waweze kumlinda baba tu mtu mmoja. Baba kweli amewahangaisha hao watu na atazidi tu kuwahangaisha kwa sababu wao wanakimbilia baba. Baba hahitaji kufanya maandamano, Wakenya ndio wanafanya maandamano. Kwa hivyo hata mkimfungia baba, hata mkimshika baba muweke house arrest, bado maandamano yataendelea kama kawaida, kwa sababu hata si Raila Odinga hahitaji maandamano. Raila Odinga hata hahitaji kufanya maandamano kwa sababu yeye umri wake umesonga, lakini pia kuna mali ya kutosha, kuna pesa za kutosha ya kukula yeye pamoja na familia yake maisha yake yote, hata kuna mabiashara. Kwa hivyo Raila Odinga hahitaji maandamano, Wakenya ndio wanahitaji maandamano ili kuweza kuhakikisha kwamba bei ya unga imeshuka, ishuke mpaka huyu polisi ambaye anapiga watu risasi anunue bei ya unga ikiwa imeshuka kabisa, kwa sababu pia yeye polisi anapiga watu risasi na akumbuki kwamba pia yeye ni Mkenya na ananunua unga tu bei ambayo Mkenya mwingine ananunua. Kwa hivyo nadhani kwamba maafisa wetu wa polisi pia wanafaa kuwaza kwamba sisi pia ni Wakenya na tunanunua unga tu kama hawa Wakenya wengine. Kwa hivyo sijui kama maafisa wa polisi wakiamua kutorusha tear gas na kutotumia silaha yoyote, kungekuwa na uadui ambao huko sasa hivi kati ya polisi na raia, kwa sababu polisi ama mtu raia wakiona polisi wanaona kama ni adui, kwa sababu anytime, hata kama hujafanya chochote anaweza kukurushia tear gas, Wanaweza kukupiga, wanaweza kukupiga risasi. Unaona, lakini kama polisi wangekuwa wana reason kama Wakenya wengine, wasema kwamba pia sisi ni Wakenya, tuko na familia, tuko na watu ambao wananunua unga, tuko na watu ambao wananunua mchele na sukari. Kwa hivyo badala ya kutumia nguvu tuwasindikize hawa ambao wanafanya maandamano, kwa sababu wanatufanyia pia sisi maandamano. Nyinyi si maafisa wa polisi si waliahidiwa na Gachagua kwamba wataongezwa mshahara, watafanyiwa nini, watafanyiwa nini? Mpaka leo hakuna kitu ambayo wameweza kufanyiwa. Kwa hivyo sisi tukifanya maandamano pia sisi tunawatetea nyinyi na nyinyi waweze kuwaangalia, kwa sababu pia nyinyi tunajua tu mmefinywa, lakini ni vile tu mnafuata amri ya mkubwa, ndio maana mnafanya vitendo ambazo hazieleweki. Kwa sababu naamini kwamba pia polisi ni mtu, na akienda nyumbani usiku akiangalia hizi video, akiangalia jinsi mambo alivyokuwa, huwa anajiuliza kwa sasa huwa anajiuliza tu nilikuwa nafanya nini, kwa sababu hawa watu wananitetea pia mimi, lakini nawarushia tear gas na wapiga mawe. Kwa hivyo polisi kama wangesikia hii video waweze kufanya jambo la busara, badala ya kupiga watu tear gas wakiona watu wanafanya maandamano, waingie tu katikati yao, bora tu wahakikishe kwamba hakuna mkora atajitokeza, kwa sababu tunaamini kwamba wakati wa maandamano kuna wakora ambao huwa wanajitokeza tu wakisema wanafanya maandamano, kumbe nia yao ni kuweza kupora Wakenya wengine. Kwa hivyo wahakikishe huyo mkora wamempiga ama hata wamemfanya chochote wanataka kufanya, lakini wahakikishe kwamba kama watu wanafanya maandamano ya amani wasifuruge na wasifanye furugu fiji ambavyo wamekuwa wakifanya. Naamini kwamba tukifanya hivyo maafisa wetu wa polisi watakuwa marafiki wetu tena, kwa sababu sasa hivi Mkenya ama Wakenya wa kawaida na maafisa wa polisi ni kama mtu na adui yake, na haifai kuwa hivyo, kwa sababu wewe ndio umemwajiri huyo polisi. Pesa ambayo unakatwa ya tax, wewe ndio unamwajiri huyo polisi, analipwa hiyo pesa ambayo unakata tax. Kwa hivyo kama wewe ndio mkubwa wake, kwa hivyo anafaa kukulinda, sio kukupiga ama kukuumiza. Na hivyo maafisa wetu wa polisi wanafaa kusikia na waache kutumia watu ama kurusha watu tear gas. Kuna video ambayo asubuhi nilikuwekea kwamba maafisa wa polisi walirusha tear gas huko Kisumu, ukarusha tear gas kwa petrol station, petrol station ikashika moto. Unaona mtazamaji, hiyo ni hasara ambayo ilifanyika kwa ni watu ama hiyo ni hasara ambayo polisi waliweza kufanya. Lakini utasikia William Ruto akisema Raila Odinga anafanya maandamano, Raila Odinga anafanya chaos, Raila Odinga anataka kuharibu mali ya Wakenya. Yeye afikiri kwamba kuna watu wake pia wanatumika kuleta ama kufanya uharibifu. Sasa nimekuwekea video nyingine hapo hapa Kibera, maafisa wa polisi wanasemekana kwamba walikuwa wanafanya ukora kabisa, wanavunja vitu, wanaharibu, na ni maafisa wa polisi, ama kuna watu ambao wanafanya wakizuiliwa na maafisa wa polisi kufanya. Kwa hivyo pia wao wanafanya mambo ambayo hayaeleweki, na naamini kwamba hii yote ni kwa sababu ya uadui ambao uko kati ya maafisa wa polisi pamoja na Wakenya. Na kama maafisa wa polisi wangeweka silaha chini na waseme kwamba pia sisi ni Wakenya, tufanye maandamano ya amani, na waombe watu wafanye maandamano ya amani. Naamini kwamba kama polisi hajarusha tear gas, hakuna Mkenya ambaye anaweza kurusha mawe, lakini ukianza kurusha tear gas ndio Wakenya wanaanza kurusha mawe. Mtazamaji, siku hii ya leo pia Martha nani anaitwa nani huyu rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo yameweza ama maneno ambayo ameyazungumza, nadhani nimekuwekea hiyo picha hapo kwa screen uangalie vile Mama Samia Suluhu anasema kwamba kutoka siku ambayo William Samoei Ruto alianza kufanya maandamano hapa nchini Kenya ama investors wengi wametoka hapa nchini Kenya wamehamia Uganda, ama wamehamia nchi jirani ya Tanzania. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kutoka siku ambayo maandamano yameanza hapa nchini Kenya ama kutoka siku ambayo Raila Odinga alianzisha maandamano hapa nchini Kenya, kuna investors wengi ambao wametoroka hapa nchini Kenya wameenda nchi jirani ya Uganda ama nchi jirani ya Tanzania kwa sababu ya jinsi ambavyo kumekuwa na vurugu, lakini pia jinsi ambavyo William Samoei Ruto amezidi kuongezea tax, kumaanisha kwamba sasa watakuwa wanashindwa hata kudili na Wakenya. Kwa hivyo kama itaendelea hivyo, sijui tukifika mwaka wa 2027 Kenya itakuwa imekosa investors, na unajua tukikosa investors inamaanisha kwamba vijana watazidi kukosa kazi, lakini pia uchumi utazidi kuharibika tena zaidi, kwa sababu investors wakitoka hapa huenda hapa Tanzania, basi inamaanisha kwamba kuna vijana wengi kabisa ambao watakuwa wanakosa kazi, lakini pia uchumi utakuwa unazidi kuharibika tena zaidi. Kwa hivyo naamini kwamba Rais William Samoei Ruto anafaa kuangalia ile finance bill yake, kwa sababu hiyo ni moja kati ya Ambazo inafanya investors kutoroka hapa nchini Kenya, wakiangalia jinsi ambavyo taxes zimeweza kuongezewa pale, mtu anajipima anaona hapa sitoshei, anaondoka. Na hivyo wakiendelea hivyo, naamini kwamba ama nadhani kwamba ikifika mwaka wa 2027 William Samoei Ruto atakuwa ana mzigo sana na atakuwa amebebeshwa mzigo sana na atazidi kukonda tena zaidi. Wacha sasa hivi vile anajifanya amekonda kwa sababu ya stress ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wa Jtany Daily Politics, kesho pia ni maandamano. Raila Amolo Odinga atakuwa anatangaza vizuri, lakini pia Bi Martha Karua ameweza kutoa onyo kwa serikali, wale viongozi wa Azimio la Umoja ambao wameweza kushikwa waweze kuachiliwa mara moja. Kuna viongozi wengi wa Azimio la Umoja ambao wameshikwa kama bodyguard wake Raila Amolo Odinga, lakini pia mtu mwingine kama spokesperson wake Raila Amolo Odinga, lakini pia kuna watu ambao wa MCS, MPs, governors. Sidhani kama kuna gavana ambaye ameshikwa, lakini MCS najua wameshikwa watano hapa jijini Nairobi, lakini pia kuna MPs ambao wameweza kushikwa siku hii ya leo. Na Martha Karua pamoja na Azimio la Umoja wanasema kwamba wanataka hawa watu waachiliwe kabisa mara moja kwa sababu wameshikwa bila sababu yoyote. Kama ule bodyguard wa Raila alishikwa tu akitoka nyumbani akija kazi, lakini pia ule spokesperson wake alishikwa akiwa kwa nyumba tu. Nadhani kwamba walikuwa wanamtafuta Raila tu na wakamkosa kabisa siku hii ya leo. Tutazidi kukufahamisha zaidi chochote ambacho kitatokea hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Cha msingi hakikisha umesubscribe hapa ili usipitwe na habari ambazo tutakuwa tunazidi kuziandaa kwa ajili yako. Kwa sasa, bye bye.